Ya Wakenya walielezea wasiwasi wao kufuatia taarifa zilizozua mjadala kuhusu uwezekano wa fedha za akiba za SACCO kutumika kufadhili miradi ya serikali. Wanachama wengi wanasema fedha hizo ni akiba yao ya jasho na zinapaswa kubaki salama kwa matumizi yao binafsi, ikiwemo kupata mikopo na kuwawekeza.
So my name is Peter. Mimi ni mkaaji hapa Thika Town. Hiyo mambo serikali inasema to pull out our savings. I do not support. Manake ukiangalia the meaning of the word SACCO, it's about savings. So we cannot allow the government to pull out our savings for their own projects. We are not going to agree that. Again, savings ni za kuja kusaidia mtu wakati ambapo unahitaji hizo pesa, and that is why we have the savings. And therefore, even in the bank, ukisikia ati pesa yako zenye umesave pale kwa bank, apparently unasikia watu wanataka kuchukua hiyo pesa. So I do not support that idea. The government should find out other measures. If it is the projects, of course we have the taxes. Na hizi taxes zenye sisi tunapeana kwa serikali, I think that is enough for them. If it is not enough, then what is the need of other developments? We don't need other development. Juu hata hizo pesa zenye tunapigwa ushuru, we don't see tangible development.
Ila baadaye serikali imekuja imekanusha madai kuwa inapanga kutumia zaidi ya shilingi trilioni 1 kutoka kwa akiba za wananchi wa SACCO kufadhili miradi na miundombinu. Katibu mkuu wa vyama vya ushirika Patrick Kilema amesema ripoti hizo ni za kupotosha na kusisitiza kuwa fedha za SACCO zipo salama na zinamilikiwa na wanachama pekee. Amefafanua kuwa mfuko wa kitaifa wa miundombinu tayari umeanza na mtaji wa shilingi bilioni 345 uliopatikana kutokana na uuzaji wa hisa za serikali, hivyo hakuna mpango wa kutumia akiba za SACCO.
In our proposed SACCO Amendment Bill, we talk about SACCO Liquidity Fund, shared services. How can we have arbitrage within the SACCO ecosystem, especially when we have SACCOs which have excess liquidity and SACCOs which are struggling? So there are those opportunities, and yes, at the right time, the infrastructure fund will offer an opportunity when the returns are right. When the returns are right, it offers in developed countries, it's right.
In the mind of the DP when he said what he said, I would personally think he's borrowing a lot from what credit unions out there do. So for our case, I think what he meant is SACCOs can grow into serious institutions, and when the government is looking for private institutions to partner with in PIP arrangements, why not a cooperative society if it has the resources that are?
Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Mwaka Mbigo.